Ajulikane kana kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini ana kitu kingine cha ziada.
Mm.
Nadhani kuna siku moja nilizungumza na leo nitarejea.
Mm.
Nikasema kwamba hao manabii wanaofanya miujiza kwa njia za Lucifer, zipo njia nyingi za kuwatambua.
Mm. Mm.
Namba moja, hutumia pete.
Mm.
Umenielewa?
Okay.
Hutumia nini?
Pete.
Pete.
Mhm.
Ile pete ndio ifanyao miujiza. Utaona anafanya miujiza, anaambia pokea upako kwa jina la Yesu. Watu akinyosha mkono, watu wanaanza kunena kwa lugha isiyojulikana.
Mm. Mm.
Sio umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Wananena kwa lugha isiyofanyaje?
Isiyojulikana.
Isiyoeleweka wala isiyojulikana. Anasema kwamba hii ni nguvu kutoka kwa nani? Kwa Mungu, nimewapa, mpokee. Pokea nguvu kutoka kwa Mungu. Siku ndio wenye pete.
Mkono wake, mkono huu anaonyosha ndio wenye pete. Okay.
Ukimnyang'anya ile pete afanyi huo muujiza.
Kwa hapo kunakuwa kuna lijini.
Ya, sio moja, ni majini mengi.
Mm. Yeah.
Ina maana kila anayeongea kwa lugha isiyojulikana hapo tayari ameshapokea pepo hapo tayari.
Ah, zile la kazi limeingia ndani hapo.
Ya, wazee wa kazi wengi wengi.
Kwa hiyo
Na usishangae hivyo tena mpaka na wengine unaweza ukashangaa unamwona anarukaruka kabisa mpaka hata anaanza kukatika ovyo ovyo.
basi Mm.
Au anaweza kazunguka kwa kichwa.
Yeah.
Amepokea nguvu.
Mm.
Tena anaambiwa nguvu kutoka mbinguni. Nguvu gani kutoka mbinguni inamfanya mtu anapagawa?
Ni majini.
Yale ni mapepo.
Majini. Kwa hiyo Yeah.
Lakini si pete peke yake, kuna vitambaa.
Mm. Mhm.
Mtu anapea watu akifanya kwa jina la Yesu pokea.
Mm.
Kile kitambaa ndicho kinachotuma yale majini yanawaingia watu. Unaona wana garagara hapo.
Mm.
Wanaanza kuongea lugha isiyojulikana.
Mm. Mwenye nguvu ya Mungu, na yeye huwa anatumia kifaa chochote.
Hapana, ni neno la Mungu, Biblia.
Mm. Na mwenye miujiza akitamka tu neno au
Mungu kwanza, mtakatifu wa Mungu hana miujiza ya ajabu ajabu.
mm.
Miujiza ambayo inatoka katika Mungu.
Mm.
Mungu anapomtumia mtu wake, kwanza mtu wake ni mnyenyekevu, hiyo ni moja.
Mm.
Na miujiza na karama ambazo Mungu atazifanya pengine ni uponyaji.
Mm. Uponyaji.
Kwa sababu ili mtakatifu wa Mungu awe sawa, lazima awe na afya iliyo bora.
Okay.
Mtu wa Mungu hawezi kufanya muujiza eti mara nishushe moto, nishushe moto, nishushe moto. Ukusaidie nini?
Mm. Utaka
Zile ni nguvu za shetani kuwafanya watu wawe na kuhaha kwamba du, hii ni nguvu kweli kweli.
okay. Mm.
Ninakubariki upate utajiri. Mungu hana karama za mambo ya utajiri, utajiri yakusaidie nini?
Mm.
Mungu huleta tu utajiri, na utajiri huwa unakuja tu pale unapokuwa umesimama imara kumtumikia Mungu vizuri. Mungu anakuletea hivyo vyote vinakuja.
Mm.
Yeah.
Mm. Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Lakini ile mtu unamkuta ana majisifu, beka mpaka vitambaa, njoo pokee uponyaji, njoo pokee upako.
Mm.
Yaani hapo weka question mark.
Mm. Upako.
Kuna nguvu nyingine hapo toka kwa jamaa.
Mm.
Yeah.
Mm. Mzee wa kazi.
Ndio.
Kitambaa, pete. Kwa hiyo sasa tuanze watu waanze watu wenye na pia watambue pete.
Ndio. Vipo vitu vinne.
Malizia malizia.
Kuna pete, kuna kitambaa, kuna maji ya utakaso,
Mm. Mm. Ya upako.
kuna mafuta ya upako.
Mm. Mm.
Maji ni tofauti na mafuta.
Mm.
Mafuta ni mafuta, maji ni maji.
Okay.
Ya.
Mm.
Ukienda Rumi wanaita maji ya baraka.
Mm.
Ukienda kwa Islamiki, Waislamu wanaita maji ya Zamzam.
Okay.
Ni yale yale tu ya mzee wa kazi. Ukipewa kombe la maji ya Zamzam, ulikuwa hujui kuongea lugha ya Kiarabu, utaongea Kiarabu kama yani kama unakunywa maji.
Eh. Mm.
Mzee wa kazi ameingia.
Ehe.
Yeah.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Nenda kwenye swali lako ambalo unataka
Haya. Swali langu nilikuwa sasa, kwa sababu watu wanaabudu na umetaja kitu hapo, kwa mfano kama pete.
Pete hizo zinakuwa tofauti au ni zile za ndoa? Mtu mzee wa kazi anaweza kama ili kusio kuna mashaka mengi ni mambo yangu wewe niwekee hapa kuna hii pete ya ndoa ili watu wasiulize ulize sana. Inakuwa hivyo.
Hata hiyo pete ya ndoa, hakuna fundisho katika Biblia la pete ya ndoa. Yote hayo ni kutoka kwa mzee wa kazi.
Kwani Biblia mna pete ya ndoa?
Hakuna cha pete ya ndoa.
Imetoka wapi hiyo?
Nakwambia hivi, ni mafundisho kutoka kwa yule mzee wa kazi Lucifer.
Maana kila Mkristo ana pete ya ndoa.
Ndiyo, nisikilize, shetani alishapenyeza, na ndiyo maana njia ya kwenda mbinguni imeandikwa ni nyembamba, na ni wachache wanaoiona.
Wanaoana. Okay.
Yeah. Jifunze watakatifu wa Mungu, akina Yakobo, akina Musa. Musa alipoona mambo yameharibika, wana wa Israeli wamepoteza network, akawakalisha, na Mungu akazungumza kutoka katika ngurumo akisema kwamba siwezi kwenda na watu hawa, nitawaangamiza jangwani.
Yeah.
Waliondolee vyombo vya uzuri wao, na kilichoenda kuondolewa ili wawe salama ni pete, maana ni miungu.
Okay.
Yakobo akiwa anatoka kwa Labani kurudi Kanani kwa baba yake Isaka, familia yake walikuwa wamebeba mapete na mahereni.
Okay.
Alipofanya agano na Mungu, ikabidi wampe pete zao, wakazitupa huko, njia ikawa na amani.
Okay.
Kwa hiyo pete si salama, ila shetani amezipenyeza penyeza akazileta kwamba iwe ni utamaduni wa Kikristo. Si salama ya ni miungu.
Pete hata kwa mwanandoa
Huo ni ukweli usiopingika.
bila kujalisha ndani ina Lucifer au haina Lucifer.
Ndio,
Kwa kuanzia leo watu waache kuvaa pete.
huo ndio ukweli.
Kama pete ya dhahabu iache, pete ya Tanzanite iache, na mnaweza mkanipa mimi nikazichoma.
Hao wanavaa watu wasiokuwa na Mungu.
Wasiokuwa na Mungu. Kama wana Mungu ndani ndio labda walikuwa hawajui, sasa leo wajue.
Wanapojifunza ni kuachana na vitu kama hivyo. Ya.
Okay. Sawa, tuendelee.
Basi tutarejea katika nafasi tuliyokuwa nayo ya shuhuda za kishirikina.
Okay, sawa.
Nilikuwa na wafuasi wengi.
Wafuasi.
Ya. Wafuasi ulisema huwajui maana ya wafuasi?
Wafuasi ni watu wanaokufuata wewe ambao wako chini yako.
Ya. Nilikuwa na wafuasi wengi, na kama nilivyoeleza kwamba nilikuwa nikiona wamepungua, naamua kutengeneza kuweka huko njiani huko, watu wanakuja.
Wanakuja wenyewe.
Wakiwepo hata hao sasa ambao tumejaribu kuwazungumzia hapa, wachungaji wenye kuja kutafuta miujiza wengi walikuja, nikawapeleka ziwani wengi, mpaka wengine wamekuja kunifuata nikiwa nimeshaachana na mambo hayo, wanakuja wanasema, bwana, sisi bwana utupeleke tu, sisi hayo mambo ya kwenda mbinguni hayo alishatuambia Mungu, hata hatujui ni lini atafika, sisi tunataka tuvipate kwanza hivi hapa huko, hata tukiacha kwenda hata yani huwa ninafikiria saa zingine watu nawasikitikia
Okay. Wanataka vya leo,
wanataka vya leo vinavyoonekana
maana ndio wana uhakika nayo, ya kesho hawana uhakika.
hawana uhakika. Unaona? Kwa hiyo nimefanya hii kazi kwa muda mrefu.
Yeah.
Wachungaji ni wengi ambao nimewapeleka underground, na ujue kwamba kwanza sikuwa najua kwamba nitakwenda kutoka huko, na nilikuwa najua hiyo ndio kazi, na mzee wa kazi Lucifer, nilikuwa najua kwamba yeye ndio Mungu.
Okay.
Sikujua kitu kingine ambacho ni zaidi ya hapo.
Okay.
Nilikuwa najua yeye ndio mwisho wa kila kitu, na alivyokuwa ameniaminisha kwamba moja, kwanza hutakufa wewe, ni kuishi milele, hakuna mtu anayeweza kukudhuru, maana wewe ndio kwangu ndio kila kitu, na nimeshasema.
Okay. Okay.
Na kweli nilikuwa kila nikifanya jambo linakubarika. Bado alikuwa amenipa uwezo mkubwa kwa ile pete, ile hilizi aliyokuwa ameniwekea ubavuni.
Okay. Okay.
Yeah.
Ukajiamini.
Nikajiamini. Vita vya Rwanda tulikuwa tukipeleka watu kwa kutumia begi, na beba wanajeshi 2000 ndani ya begi, unapeleka
Unawatoa wapi?
kwenye nchi mbalimbali.
Kuna nchi mbalimbali.
Yeah.
Wakienda kule kupigana vita.
Wanaenda kuzuia vita vile na kuendeleza vita vile kwa kushambulia waasi.
Waasi.
Yeah.
Wao wanajeshi mnaweka kwenye begi.
Yeah.
Wanajua.
Kabisa, na kila kitu, kama ni mabomu amebeba, silaha zote amebeba.
Na yeye anakuwa anajua kinachoendelea hapa ni nini.
Hawezi kujua, na yeye anajua ni kubeba, ni kupeleka kwenye ni usafiri basi.
Msafiri.
Ila kiongozi wake mkuu ndiye atakayejua nini kinafanyika.
Okay.
Yeah.
Aha.
Yeah. Kwa hiyo hayo tumeyafanya sana na sana tena na tena.
Mnawabebaje? Kwanza mtu anajiona anaingia kwenye nini hapo?
Anajiona anaingia kwenye ndege.
Mhm.
Yeah. Lakini kiuhalisia namweka kwenye begi.
Mm.
Yeah.
Wewe una begi unasafiri naye.
Nasafiri naye.
Okay.
Naenda natua, fungua begi, wanachomoka watu.
Mm. Mm.
Kama ni 200, kila mtu na silaha yake na godoro lake dogo kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah, kila kitu, maji yake, chakula chake humo kwenye begi lake.
Mm. Yeah.
Yeah.
Ulikuwa ni kwenye kuwabeba tu watu au kulikuwa kuna namna ambavyo na wewe unaweza ukawasaidia wanajeshi ili wapate ushindi?
Wale ambao wamekuja kwa nia hiyo nilikuwa naweza kuwasaidia, lakini kama nimeitwa kwa kwenda kuwasafirisha, siwezi kuingiza kitu kingine ambacho sijaambiwa.
Mm. Mm. Ushirikina unaweza ukashinda vita.
Ndiyo vita ambavyo ni vya kawaida tu inawezekana.
Mm. Kwa mfano labda uliona Israel na Palestina huwa wana migogoro ya muda mrefu. Wanapoingia front ile kwa ajili ya kupigana, mtu mmoja wapo akisema atumie ushirikina anaweza akawashinda wengine ambao hawatumii ushirikina.
Vita vya Palestina na Israeli vile viko kiunabii.
Mm. Nimetolea lakini mfano.
Ndio maana mimi nataka nikujibu.
Mm.
Vita vya Palestina na Israeli viko kiunabii.
Mm. Mm.
Zile hata ukichanganya na ushirikina pale havikusaidii.
Havikusaidii.
Maana viko kinabii. Lakini vita vinavyofanywa na Wamarekani asilimia zote zinafanywa kishirikina.
Mm. Mm. Ushirikina.
Yeah.
Huwa anaweka nguvu yake pale ya ziada, sio teknolojia tu ya vifaa vya silaha.
Yeah. Yeah. Hata hiyo teknolojia yenyewe walio nayo ni ya kishirikina.
Mm. Okay.
Hiyo teknolojia yenyewe ni ya kishirikina.
Mm. Mhm.
Yeah. Kwanza US Marekani.
Mm.
Marekani
Mm.
hatua wanapotaka kwenda popote kuanzisha vita lazima waende Bermuda Triangle.
Mm. Bermuda Triangle.
Yeah.
Mm.
Kwa mzee wa kazi
Nyumbani.
wakapewe maelekezo.
Okay. Mm. Bermuda Triangle ni nyumbani kwa
Ni ofisi za Lucifer.
za Lucifer.
Yeah.
Ndio huwa ziko baharini.
Yeah.
Okay. Lucifer makao makuu yake katika hii dunia yako nchi gani?
Vatican.
Vatican.
Yeah.
Kwa nini Vatican? Isiyo Marekani, ikawa Tanzania.
Alipendelea hivyo.
Mm. Aha, sawa, tulikuwa tumeishia pale vita vya Rwanda na beba mabegi. Mhm.
Nimezungumza hivyo kwa sababu hizo kazi nimekuwa nikizifanya kwa namna nyingi na kwa namna za pekee na za ajabu.
Yeah.
Lakini pia hata hivyo vita vinaanzishwa kishirikina pia.
Hivyo vita.
Yeah.
Okay.
Hivyo vita vyenyewe vinaanzishwa kishirikina.
Mm. Sawa sawa.
Hata hivi unavyoviona Vita vya Mashariki ya Kati ni vita vilivyopangwa. Na vimepangwa wapi? Vatican.
Okay.
Yeah. Kwa mkuu wa kazi. Vyote hivyo vina nia moja. Vina nia
moja.
Vita vya Mashariki ya Kati vilianzishwa, lengo ni kupukutisha kwanza Uislamu kate nguvu. Na mara nyingi leo kuna nchi zinaitwa nchi za kigaidi. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Hizo watapigana nazo, itafika sehemu watasawadhisha, mambo yatakwisha. Wanabaki na gaidi mmoja ambaye sasa atadharishwa na kulimbikiziwa kwamba hata ule ugaidi mwingine wote uliofanyika ni mtu huyu ama ni watu wa jamii hii nao ni Wakristo wenye msimamo thabiti, wataitwa magaidi.
mmoja moja, Okay.
Yeah. Waliokataa taratibu zao zote, hata katika hii chanjo inayoendelea hawatashiriki.
Okay.
Watageuzwa kuitwa magaidi. Itabidi wanyimwe misaada yote ya kidunia. Na huo ni uchochezi kutoka kwa mkuu wa kazi, maana anajifanya yeye ni mmiliki wa kila kitu na yeye ndio mwanzilishi wa kila ubaya, na tena anajifanya tena ni mfadhili wa kila tatizo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vyote hivyo anavifanya.
Vyote hivyo vinafanyika. Hivi vita vyote unaviona, vita vya Afghanistan, Iraki, vita vya Libya, Iran, Kosovo of Chechnya.
Yeah.
Nadhani hapo ilikuwa mdogo sana.
Nafikiri.
Vyote hivyo ni Vatican.
Yeah. Okay.
Na hivi na makusudi mamoja. Na mwisho wa yote, Lucifer katika ajenda zake ana mpango wa kukusanya ushirikina wa pande zote nne za dunia, aziunganishe ziwe kitu hiki.
Kimoja.
Anakwenda kuunganisha katika serikali moja, anakwenda kuunganisha katika uchumi mmoja wa dunia, anaenda kuunganisha katika baada ya uchumi mmoja, serikali moja na imani moja,
Na imani moja. Okay.
Yaani imani ya kishirikina.
Watu wamwabudu yeye.
Habari ndiyo hiyo. Maana anakwenda kusimamisha dini moja ya dunia.
Sasa hiyo watu si wanajua.
Sasa hapo ndipo hata maandiko yanasema, hapo ndipo penye hekima na subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hivi vitu vitatu, watu wenye kujua hekima,
Yeah.
subira, wenye kuzishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hicho kitu tu, hicho kipengele chenye ambacho tunakisoma kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 kinawakilisha hema takatifu iliyokuwa imeandaliwa tangu zamani kwa wana wa Israeli, ambayo leo ilihamishiwa mbinguni, mahali ambapo Yesu yupo katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, mahali pa uombezi.
Yeah. Okay.
Ambapo sanduku la agano lenye amri 10 za Mungu liko pale. Yesu anapomsamehe mtu, je, amepitia prosesi hii? Maana sanduku la agano ndio dira na tabia ya Kikristo.
Okay. Sanduku la agano.
Yeah.
Okay.
Sasa basi,
Yeah.
baada ya kufanya hayo mambo yote, nilikabidhiwa kazi moja.
Yeah.
Kuhakikisha nimewafutilia mbali Waadventista wa Sabato.
Wamalize.
Yaani wasiwepo duniani.
Baada ya yule kukataa.
Baada ya yule kukataa, Si akajiuzuru, yeye tukaachana naye.
Yeah.
Nilianza kudili na mtu mmoja anaitwa Fritz Henry, Michael Fritz Henry.
Michael Fritz Henry.
Yeah. Alikuwa mhubiri mkubwa sana enzi hizo. Tena na mahubiri yake kipindi hicho ilikuwa na mauzi.
Yanachukiza.
Kwa sababu alikuwa na usonta ule, yani yeye alikuwa anakanyaga kwenye kweli yote. Akizungumza mpaka analeta kofia ya papa. Ile ambayo kuna kofia ya papa ile ya kifalme, ile ambapo hata anapotawaza lazima avikwe.
Yeah. Okay.
Japo haendelei kuivaa sana, siku hizi hawapendelei sana kuivaa, maana ina siri ambazo hata Biblia imezisema.
Yeah. Kile cheupe.
Bana, ipo kofia ina ngazi tatu.
Okay.
Ina ngazi tatu.
Tatu.
Halafu hapo chini imeandikwa Vicarius Free Day.
Okay.
Neno lenye heshima na mamlaka ya kazi yake na utawala.
Okay.
Inaonyesha mamlaka yake na utawala wake.
Okay.
Ya, na cheo chake.
Sawa sawa.
Na ndio maana ya namba 666.
Natoka hapo.
Namba ya shetani.
Okay.
Na yeye ndio alikalia kiti cha shetani. Sasa jamaa alipokuwa akihubiri anaionyesha ile kofia waziwazi. Anafasiri na yale maandishi, maana yale maandishi yameandikwa kwa Kilatini.
Okay.
Ya.
Afichi.
Hafichi.
Ulikuwa wewe peke yako?
Kumbuka nilikuwa kiongozi.
Okay.
Sasa ninaamini nilikuwa na majeshi.
Okay, sawa.
Mfano kama nilipokuwa nikishughulika naye akiwa South Africa. South Africa mwaka 97.
97.
1997. Ya.
Okay.
Popu aliamua kutoa fedha akawaajiri Waarabu wawili wenye kumeza mabomu. Mimi ndio msafirishaji kwenda nao mpaka kwenye mkutano South Africa.
Okay. Waarabu ambao watavaa mabomu kwa ajili ya kujilipua.
Ni kumeza kabisa kwa ajili ya kujilipua.
Haya.
Nayo ilikuwa yakadumu dakika 15 peke yake.
Baada ya hapo wanalipuka.
Yalipuke.
Aha.
Nikawapeleka
Mlitokea wapi?
US.
Mlipanda ndege au kawaida yani?
Upepo.
Upepo. Okay.
Ya.
Aha.
Mpaka nani South Africa. Dakika 3.
Mkama mmefika.
Kashuka.
Yeah.
Kuta jamaa anaendelea na mahubiri.
Na mahubiri. Ulikuwa mkutano wa nje wa ndani?
Wa nje kabisa.
Okay. Yeah.
Hasa mmoja aliyekuwa amevaa bomu amemeza, mwingine yeye hakuwa amemeza.
Yeah.
Yeye alikuwa nayo mabomu kabisa, ambaye amejitoa mhanga kwamba atamrushia bomu mhubiri kwa kumrushia moja kwa moja ili likamtwange.
Yeah. Yeah. Okay. Mlipukie.
Likimkosa basi amlenge risasi kabisa. Na alikuwa na bunduki ndogo fupi ambayo imekatwa.
Okay. Ah.
Yeah.
Aha. Vyote hivyo havionekani.
Hamna, si alikuwa ameviweka kwenye makoti.
Eh. Aha.
Tulikaa pale dakika chache.
Baba.
Mimi nilikuwa nimepanda kwenye mti
Juu.
juu, hii miti ya mikaratusi,
Okay.
nimefanana na ndege.
Hamna anayekujua kama ni mtu hapo.
Ya. Niko kwa sura ya ndege.
Aha.
Sasa wito ulipotolewa jamaa kaenda. Kaenda katulia hapo. Kumbuka ili bomu ilikuwa ni dakika 15 tu lilipuke.
Yeah. Yeah.
Na sasa toka tufike na kujitoa kwenda hapo ilikuwa zimebaki kama dakika 8 tu.
Muda unapungua.
Ehe.
Okay.
Jamaa anaendelea kuhubiri, anatoa wito.
Yeah.
Jamaa kaenda mbele.
Ili sasa akamsogelee karibu, ili inapolipuka lilipuka karibu na yeye.
Okay.
Zile dakika 8 zikaisha, bomu halilipuki. Dakika 15 hakuna, dakika 40 hamna, 45 jamaa anafunga mahubiri.
Amemaliza.
Anamaliza. Hakuna bomu kulipuka.
Alishika vibaya akachezesha nyaya au inakuwa?
Hakuna cha kuchezesha nyaya. Mungu acha aitwe Mungu. Kama Mungu hataki, hata kama ungefanyaje na ushirikina wako ni hakuna.
Okay.
Unanisikiliza vizuri?
Yeah.
Tukabaki na huyu mmoja ambaye sasa yeye anayo mabomu kabisa ya kurusha.
Yeah.
Sasa huyu bwana mhubiri alitembea kutoka hapo mimbarini. Kulikuwa na mapasta wenzake. Wakambebea briefcase ambayo alikuwa ya kwake na vitabu. Wakambebea. Yakawa anatembea tu taratibu kuelekea kwenye gari ili wakaingia kwenye gari. Sasa